Happy New Week wapenzi watazamaji popote mlipo. Wiki mpya ya tarehe 10 Februari mwaka 2025, na watakia mema na watakia afueni njema wiki hii. Karibu ili niweze kuwachambulia mawili matatu yale ambayo yameweza kuangaziwa kwenye magazeti kabla tujaweza kuingia kwenye shughuli za siku. Mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati, sitakuwa naangazia magazeti yote kwa sababu magazeti mengine hayana mambo makuu. Tuanze na gazeti la The Standard. The Standard, jinsi ambavyo unaona hapo, linasema hivi: Unpresidential Ruto. Gazeti la The Standard linasema kwamba Rais Ruto hapaswi kukuwa rais. Vitendo vyake haviwezi vikamruhusu kukuwa rais. Je, ni vitendo gani hivi? Ni maneno gani haya ambayo Rais Ruto ameweza kuyafanya mpaka gazeti linasema kwamba President Ruto hana vigezo vya kumwezesha kukuwa rais, anapaswa kuweza kuresign mara moja. Gazeti hili linasema kwamba President William Ruto's sharp tongue is causing rebels across the country. From branding critics stupid to invoking evil spirits, his rhetoric is drawing back a backlash from clergy, lawyers and political analysts. Once seen as a ambitious leader, his unfiltered remarks now raise questions about leadership, tolerance and statesmanship. Tunaambiwa kwamba mdomo wake umeweza kumfanya Ruto kuonekana kwamba hana vigezo vya kukuwa rais. Mdomo wake kivipi? Tunaambiwa kwamba maneno kama vile nyinyi ni wajinga, you are a fools, hamwezi mkanifunza chochote cha kufanya kwa sababu niko na PhD. You cannot teach me anything since I have a PhD. Nyinyi mko na mapepo, you are possessed by demons. Nitawasafirisha kuelekea mbinguni ama niwachukue kwa jela. Tunaambiwa kwamba ni maneno ambayo William Ruto ameamua kuyatumia ili kuwanyamazisha wale ambao wanapingana na yeye, wale ambao wanaonekana kwamba watakuja kumenyana na yeye katika uchaguzi wa mwaka 2027. Maneno ambayo Rais Ruto anayatumia ili kuweza kupingana na wale ambao wameweza kukataa uongozi wake mbovu. So kulingana na gazeti hili la The Standard linasema kwamba maneno hayo ambayo nimeweza kukutajia hapo ndiyo yanafanya Rais Ruto kutoonekana kama mtu ambaye anapaswa kukuwa rais. Unpresidential Ruto. Gazeti hili linasema kwamba mtu ambaye aliweza kuingia mamlakani kwa kuweza kutumia kanisa, kwa kile ambacho kipindi kimoja aliweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu aliweza kumpea unabii kwamba siku moja atakuwa rais wa taifa la Kenya. Maneno yake ambayo anayatumia ni mabovu. Kipindi kimoja mapastors, maaskofu waliweza kumchagua Rais Ruto, waliweza kuamua kumpigia Rais Ruto kampeni kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba William Ruto akiingia mamlakani injili ya Mwenyezi Mungu itasonga mbele. So kampeni za mwaka 2022 zilikuwa kanisa kwanza. Makanisa yalikuwa mbele kuweza kufanya nini? Kumpigia William Ruto kura, wakisema kwamba William Ruto ataendeleza injili. Ataendelezaje injili kipindi ambapo anawatusi wananchi kwamba nyinyi ni wajinga, mko na mapepo, nitawasafirisha mbinguni, pamoja na mambo mengine. Mawakili wa kisheria wanasema kwamba lugha ambayo Rais Ruto anatumia imeweza kuvunja kipengele cha 9 cha katiba, chapter 9 of the Constitution, ambayo inasema kwamba executive ama ukipenda rais wa taifa la Kenya number 1 anapaswa kuweza kuchochea heshima katika taifa letu la Kenya. He must promote respect for the diversity of the people and communities in Kenya, ensure the protection of human rights and fundamental freedoms and the law of promote and enhance the unity of the nation. Rais anafaa kukua chombo ambacho kinaunganisha Kenya bila kusaza kabila lingine nje. Lakini maneno ambayo Rais Ruto aliweza kuyazungumza upande wa Garissa, kipindi ambapo alikuwa kwenye ziara yake ya siku 4, mahala ambapo aliweza kumtusi Kalonzo Musyoka kwamba yeye ni mjinga, stupid, kwa kuweza kupingana na kuchanjwa kwa ng'ombe, kunaonyesha Rais Ruto ameanza kugawa taifa letu la Kenya into tribal politics. Because rais aliweza kusema hivi, sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia tusichanje ng'ombe yetu tusipate soko la kimataifa. Si hiyo ni ukumbafu? Si tumekuwa tukichanja mifugo yetu tangia zamani? Wewe unaenda kumsikiza mtu wa kupanda ndengu eti anakuambia usichanje ng'ombe yako, yeye hana ng'ombe. Hiyo ni mambo ya upumbavu na hawakwenda kabisa. Unajua ndengu inapandwa upande wa Ukambani sana. Hiyo ni kumaanisha kwamba Rais Ruto alikuwa anasema eti kwamba Wakamba hawawezi wakamuadvise asichanje ng'ombe kwa sababu ndengu inapandwa wapi? Ukambani. Sasa maneno haya ambayo rais anayatoa kwenye kinywa chake akisema eti kwamba na mkiniona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi, si mimi niko na PhD. Si mimi naelewa hii mambo venye Kenya inaenda sasa ni sasa mimi napata watu wako na elimu kidogo kidogo hapa wanajaribu kunifundisha. Mnafundisha kazi gani? Hiyo ni njia moja ya kuweza kulitenga taifa letu la Kenya. Miezi michache tu hivi Rais Ruto aliweza kusema kwamba wale watu ambao wanapingana na sera zake ni watu ambao ni wako na demons. Ha? Juzi akaweza kusema kwamba watu ambao wanapingana na JKIA wako na mapepo. Sasa maneno ambayo Rais Ruto anayatoa, maneno yake ama maneno ambayo Rais Ruto anayatoa kwenye kinywa chake yameweza kufanya mpaka makanisa yamehama kutoka kwa serikali yake, kwa sababu kuna mhubiri mwenye anaitwa Teresia Wairimu mwenye anasimamia kanisa la Faith Evangelistic Ministry ambaye alikuwa ni mmoja wa wale ambao waliweza kumwalika Rais Ruto kwenye kanisa lake kipindi cha kampeni za mwaka 2022. Wameweza kuachana na serikali ya Bwana Ruto kabisa kwa kile ambacho wanasema kwamba huyu sio yule William Ruto ambaye walikuwa wanafikiri kwamba atakuja kukua mtu mzuri. Teresia akasema kwamba I have always been thinking that this government is a government of God. It is a government of fights. This is not the government of God. It is not. We shall know them by their fruit, and for sure there is no fruit of God here. Teresia akaweza kusema imefika mpaka kipindi ambapo makanisa yameanza kuhama kutoka kwa serikali. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Wameweza kuhama kutoka kwa serikali kwa kile ambacho wanasema kwamba serikali hii si serikali ya Mungu, hii si ile serikali ambayo walikuwa wanafikiri kwamba itakuja kuwatumikia wananchi kwa kuweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Gazeti hilo la The Standard bado likazidi kusema kwamba from Ethiopia to South Africa, the dark web of JKIA smugglers. Sikiliza hii story uweze kusikia jinsi ambavyo viungo vya mwili wa binadamu vinauzwa kutoka hapa nchini Kenya na vinapitishwa katika uwanja wa JKIA. Gazeti hili likasema kwamba scandal, a human trafficking syndicate at JKIA has been exposed after 3 Ethiopians were smuggled through the airport with the alleged help of airline and immigration officials. A magistrate has questioned botched investigations, raising concerns about high level complicity in the illicit trade that exploits vulnerable migrants. Tunaambiwa kwamba viungo vya mwili vya binadamu vinapitishiwa kwenye uwanja wa JKIA na hakuna mtu ambaye ameweza kukamatwa. Na cha kushangaza ni kwamba, wapenzi watazamaji, hivyo viungo vya mwili vya binadamu vinapitishwa huku wale ambao wanahudumu kwenye mandege, wale ambao wanakagua mizigo, wao ndio wanahusika kuweza kupitisha hivyo viungo. Are we safe? Nikimalizia gazeti hili linasema kwamba unsolved murderers country long wait for coroner's service. Tunaambiwa kwamba kuna mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika katika taifa letu la Kenya, hayajawahi hata kushughulikiwa. Na nielewe wapenzi watazamaji. Kutoka hapo ninaomba tuweze kuingia kwenye gazeti la People's Daily. Nilikuambia kuna kuguzia magazeti yote. People's Daily wanasema kwamba why Weta has egg on his face. Tunaambiwa kwamba Wetangula yuko na mikosi. Sasa hivi anashauriwa aweze kuresign, ajiuzulu mamlakani kama spika wa bunge la kitaifa, kwa sababu aliweza kutoa uamuzi ambao mahakama imeweza kubatilisha. Hapo nyuma Wetangula aliweza kutoa uamuzi kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio ulikuwa na wabunge wengi bungeni, huku Azimio wakiwa na wabunge wachache. Lakini katika uamuzi ambao uliweza kutolewa siku ya Ijumaa, mahakama iliweza kusema kwamba Azimio walikuwa na wabunge wengi, Kenya Kwanza wakiwa na wabunge wachache. Hata hivyo, Wetangula ameweza kupingana na uamuzi wa mahakama. Sasa spika anapingana na uamuzi wa mahakama. Spika yeye ndio namba 3 katika ile taifa la Kenya. Spika, rais wanataka Wakenya waweze kuheshimu uamuzi wa mahakama, kipindi ambao wao wenyewe hawataki kuheshimu uamuzi wa mahakama. That is the reason as to why gazeti hili limeweza kusema kwamba Wetangula yuko na matatizo. Yuko na matatizo kwenye uso wake. Yeye ndiye anawaambia wananchi tuweze kuheshimu katiba, tuweze kuheshimu uamuzi wa mahakama, ili hali yeye mwenyewe hataki kuheshimu uamuzi wa mahakama. Endapo ule uamuzi wa mahakama utafuatwa, Kenya Kwanza watakuwa na wabunge wachache bungeni na Azimio la Umoja wa Kenya watakuwa na wabunge wengi bungeni, kitu ambacho kitafanya shughuli za kibunge kuweza kutatizika. Ninaomba tuweze kuangazia stori ya pili na ya mwisho kwenye ile gazeti la People's Daily. Kule juu wanasema kwamba ex Chief Justice Maraga signals 2027 presidential ambitions. Kutoka Kisii tunaambiwa kwamba mgombea wa pili wa kiti cha urais ameweza kujitokeza ambaye ni David Kenani Maraga. Fred Matiang'i naye aliweza kutangaza atagombea kiti cha urais. David Maraga naye ameweza kutangaza ama ameweza kuonyesha ishara kwamba atagombea kiti cha urais. Maraga aliweza kupatana na mashirika mbalimbali ya kikanisa siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025 jijini Nairobi. Sote tunaelewa kwamba Maraga is an Adventist, but siku ya Jumapili alikuwa kanisani akizungumza na wahubiri mbalimbali kuweza kumuunga ili kuja kugombea kiti cha urais mwaka 2027. Wengine wamekuwa wakimshauri Maraga aweze kuapply kazi ya kukua IEBC chairman, aweze kuchukua kazi yake mtu ambaye alikuwa anaitwa Chebukati, kwa sababu Maraga anaonekana kwamba ni muwazi, akipewa hiyo kazi anaweza akasaidia taifa hili la Kenya kusonga mbele. Gazeti la People's la The Star halina mambo mengi, naona wanazungumzia mambo ya kiinua mgongo, pain of retires waiting for their exclusive pension. Wanazungumzia mambo ya kiinua mgongo. Sitaki niweze kuangazia hizo story sana. Ninaomba tuweze kuingia gazeti la mwisho la Business Daily. Kuna story ambayo imeweza kunifurahisha hapa, uweze kuelewa jinsi ambavyo wizi unafanyika katika taifa letu la Kenya. Gazeti hili linasema kwamba dead man signed off KUSCCO accounts in 13.3 billion fraud. Yaani tunaambiwa kwamba mtu ambaye aliweza kufariki kitambo aliweza kutia sahihi pesa ziweze kutolewa kwenye akaunti za benki fulani. Nasikia jinsi ambavyo wizi unafanyika. Nakuta mimi Mr. Eagle Ezra nilikuwa manager wa kampuni fulani, nikaweza kuaga miaka 10 ambayo imeweza kupita. Unakuta kwamba kuna watu ambao sasa hivi wataforge signature yangu kisha waweze kutoa pesa kwenye benki. Sikiliza nikusomee paragraph moja tumalizia hapo. Top executive of Kenya Union of Savings and Credit Cooperative Limited, KUSCCO, forged the signature of a dead auditor to sign off cooked financial statements, goose errors entries put 13.3 billion belong to depositors at risk of theft. Forensic audit by consultancy firm has revealed that KUSCCO, which receives billions of shillings from savings and credit cooperatives societies investment 2022 had 2022 cooked financial accounts backed and signed by external auditors, ambaye aliweza kufariki kitambo. Are we safe? Kama pesa ziliweza kuibwa na mtu ambaye aliweza kufariki kitambo, are we safe? Hizi pesa ambazo tunaweka kwenye benki, mimi sijabarikiwa na kazi ya kusave pesa kwa benki, lakini ninaamini kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atanibariki na kazi ambayo nitakuwa na save kitu kidogo, at least hata 100 200 kwa benki. Lakini hizi pesa ambazo Wakenya wana save kwenye banks ziko safe kweli? Kama unasikia mtu ambaye aliweza kufariki, signature yake iliweza kutumika, ikasaini, pesa zikatolewa, hizo zenye mna save kwenye banks mbalimbali, mnafikiri ziko safe? Sitaki niweza kuongeza mengi. Kama umeweza kubambika na hii uchambuzi wa magazeti, ninaomba uweze kuniambia kwenye kitengo cha commenting section. See you in the next video. God bless you. Remember to subscribe. Remember to share our content. Remember to share, to support our channel. Bye bye.